Leo hii kwa mara ya kwanza kabisa nimeingiwa na huruma kubwa sana kwa vitendo mbalimbali ambavyo Shakibu amekuwa akifanyiwa tangu aanzishe mahusiano na Zari the Boss Lady. Lakini jambo hili ambalo limemtokea leo pengine ni jambo zito zaidi, pengine ni jambo kubwa zaidi. Na moja kwa moja, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa maisha Shakibu pamoja na Zari, hadi sasa hivi wanaenda kufunga mwaka mmoja katika ndoa, lakini zaidi ya miaka miwili katika mahusiano ya kimapenzi, na watu wengi wanampigia makofi Shakibu kwa uvumilivu ambao amekuwa nao. Wanaume wengi ambao wamekuwa wakideti na Zari kuanzia 2019 pale ambapo aliachana na Diamond Platnumz, wanaume hawa wamekuwa wakishindwa kabisa kuendelea na mahusiano na Zari the Boss Lady kwa sababu ya tabia mbalimbali za Zari the Boss Lady. Kuna tabia moja ambayo Zari anayo ni kwamba ni mwanamke ambaye hajishushi, na unajua watu wengi wenye mali na fedha inakuwaga ni ngumu sana kujishusha, lakini Shakibu kwa sababu ana mapenzi ya kweli kabisa na Zari the Boss Lady, ndio maana amekuwa akijishusha sana. Hata Zari akija juu, basi Shakibu anakuwa kidogo anajishusha. Sasa bwana Shakibu pale nyumbani kwa Zari South Africa, kwanza moja kwa moja tuanze South Africa. Pale nyumbani anakuwa hana uhuru kabisa kwa sababu ya watoto wa Ivan the Don. Hivyo watoto hawa wa Ivan wakienda pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady, Shakibu itabidi awapishe na aondoke aweze kurudi Uganda au atafute sehemu yote kuweza kuishi pale South Africa. Haya ni maisha ambayo Shakibu amekuwa akipitia kuanzia mwaka jana, na hivyo kwa sababu watoto wa Zari hawataki Shakibu awepo pale nyumbani kwake, awepo pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Hilo ni jambo ambalo analipitia. Lakini sasa hivi Zari amekuja moja kwa moja Uganda na anaishi pale nyumbani kwake kwa Ivan pale Uganda, na amekuja hapa kuanzia wiki iliyopita. Lakini kuna kitu ambacho tumetambua jana usiku. Jana usiku ilikuwa ni siku ya mwisho ya mfungo wa Ramadhani, hivyo ndugu wa Zari wote walikutana pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady, wakila kwa furaha kabisa, wakicheka na wakienjoy na vitu kama hivyo. Sasa ndugu wa Zari ni kama hawajamkubali Shakibu tena, ni kama hawapendi Zari kuwepo katika mahusiano na Shakibu. Najua Shakibu kiumri ni mdogo, na kwa tamaduni zetu za Kiafrika inakuwa ni ngumu sana familia kukubali mwanamke kuolewa na mwanaume mdogo kabisa kama vile Shakibu pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa Shakibu ni kama ametengwa na familia ya Zari the Boss Lady hapo South Africa, kwa sababu ukitazama hii hapa video inaonyesha familia yote Zari imekusanyika pale sebleni na wanacheka, wanaenjoy na vitu kama hivyo, lakini katika mkusanyiko huu hapa ukitazama kwa makini kabisa hauwezi ukamuona Shakibu hapa, na watu wengi wanasema Shakibu ni kama alikuwepo hayupo hapa, lakini baadaye tukamwona Shakibu alikuwepo chumbani na Zari the Boss Lady. Hivyo Shakibu ikabidi sasa ajifiche chumbani ili familia ya Zari the Boss Lady iweze kuwa na good time bila Shakibu kuingilia pale. Sasa hii inaonyesha ni wazi kabisa kwamba Shakibu hakubaliki kwenye familia ya Zari the Boss Lady. Hili ni jambo ambalo kidogo halijafurahisha watu wengi na limehuzunisha watu wengi sana kupitia Instagram. Watu wengi wanasema jamani, haya ni maisha aina gani? Shakibu itabidi aweze kusonga mbele sasa, kama familia ndio hivyo inamkataa taratibu, watoto wa Zari wanamkataa, lakini pia familia ya Zari pia ni kama inamkataa kidogo. Hivyo watu wengi wanamshauri Shakibu kama vipi itabidi tu aweze kutafuta amani ya moyo wake na aweze kusonga mbele na atafute mwanamke wa aina yake, atafute mwanamke wa level yake kiumri, hata kifedha pia, ili asiweze kunyanyasika kama vile ambavyo anaonekana sasa hivi. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.